Asubuhi uamke, maana sikutaka kukusumbua. Jana ulienjoy?
Wewe nani kwani?
Mbona uongee chochote?
Ni mimi huyo.
Sasa ni nani?
Mimi yaani najiuliza, wewe umefikaje fikaje hapa kwangu?
Hai, sio ukistaajabu ya Musa. Kaka, ulikuwa unijui? Yaani hii sasa ni yaani kama nikupe tu taarifa for free. Kama ulikuwa hujui, hii ndo kazi yangu inayoniweka mjini. Na usije ukaona ulivyoona pale mpole ukafikiri mimi ndo mpole hivyo hivyo kama unavyodhani. Baba, nitakucharua, nitakuwashia moto huo. Sidhani unakuja, yaani sijamuona kuja kuuzima huo moto hapa. Naomba unipe hela yangu.
Mkwa basi mstaarabu bwana.
Ustaarabu ushauharibu wewe mwenyewe tangia mwanzo. Naomba unipe hela yangu niondoke, na kazi nyingi za kufanya.
Umesema nikununulia nini?
Pombe, chakula.
Na nini?
Kaka, yaani naomba hela yangu. Ukisikia leo, yaani leo ndo umekwisha. Nitakufanyia kitu kibaya, nitakufanyia timbwili hapa. Sijamuona kuja kuliamulia. Nataka hela yangu, sitaki maelezo.
Kwa.
No, sitaki uongee. Nataka hela.
Tulia kwanza.
Nataka hela nimesema. Sitaki maneno.
Utaamsha watu bwana.
Watu gani? Mimi mwenyewe mtu. Tena wajua nisaidia majirani, njoeni.
Ulisema nimekununulia?
Nini? Nataka hela yangu, sitaki maelezo. Nishakuelezea nimechoka.
Si unaona sasa kinachotokea?
Wache waje tu. Karibuni, ingieni.
Kwa basi mpole basi.
Ingieni.
Kuwa mstaarabu.
Wewe yaani unataka mapenzi tu. Kutoa hela.
Kuwa mstaarabu. Si unaona majirani wanagonga huko?
Majirani vipi wewe? Majirani nini? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Tulia kwanza basi nimsikilize.
Naomba urudi na kusubiri, nataka hela yangu. Yaani leo utakoma leo.
Juma, vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Yaani bora umekuja. Yaani leo utazalilika mpaka ukome.
Umeshavagaa mtaa pili tena.
Nataka hela yangu Juma.
Yaani unajua nini ndugu yangu? Huyo mwanamke
Wewe jieleze tu.
sijui pombe, sijui ni nini.
Unasikia kakaangu? Jana huyu mwanaume tumekubaliana vizuri, kanitoa kule baa, kaniambia ananileta nyumbani kwake, asubuhi atanipa shilingi 300,000. Na mimi nikamwambia hivi nataka 200,000 tu. Sasa tunaamka asubuhi hapa anaanza kuniambia bali mara nijui, mara sijui nini. Mimi simuelewi.
Juma, haya mambo mengine unatuzalilisha Juma. Naenda chumbani, nakuja mara moja.
Utanisaidia kweli kuja na hiyo 200,000?
Ila wewe mwanamke.
Ndio mimi, ulikuwa unijui.
Hivyo umekutana na mimi wapi wewe?
Wapi vipi wewe?
Hao ndo vibaka ni wa kike.
Achana na mimi wewe. Nataka hela yangu. Asante kakaangu. Kwanza ningekupata wewe mtu mfupi lakini unajiweza. Sio ili kubwa jinga, wote na milasi yake.
Dada, samahani. Mimi bado mdogo.
Kaka yako.
Pesa yako ushaipata? Aya, unaweza kwenda sasa. Juma, mshikaji wangu, jitahidi kufanya kama nilivyokuagiza.
He, Mariam.
Niambie shogangu.
Ni
Nipo ndo mimi.
safi, upo mtaani?
Nipo shogangu, nimerudi, nimekuja kumsaidia mamangu kazi kazi hapo kidogo. Si unajua anaumwa.
Ah, kwa hiyo ulirudi shule.
Eh.
Umalizage basi haraka hapo na mimi nikingie maji.
Ndio nimalizie.
Mwenzako pili sasa hivi ana watoto wawili.
Wewe.
Tena bwanake mwenyewe nasikia anamnyanyasa kweli.
Sasa si arudi tu apumzike jamani.
Eh, he, we acha tu.
Wanadhani kuzaa ni fashion.
Shoga yangu.
Imekuwaje tena na hiyo mitandao kila siku haishi visa.
Imeandikwa Juma kadapoa bila kumlipa pesa.
Juma? Juma gani? Hebu nionyeshe. Juma.
Kwani unamjua?
Amna. Sema ni mzuri. Ila sijui kwa nini anafanya mambo ya ajabu jamani. Vitu vingine hata havituhusu.
Wanaume wa siku
Ngoja mimi nimalizie kuchota maji.
Sawa mwana.
Zari, samahani. Nimekuita hapa tuongee kama wanawake, tuelekezane. Lakini pia naomba nikwambie ukweli tu kutoka moyoni. Unajua ile siku uliponionyesha yule mtu kwenye simu, alikuwa ni mume wangu.
Kweli?
Na ile siku nilikwambia kwamba mama yangu anaumwa, kwa hiyo nirudi nyumbani kuja kumsaidia kazi, lakini sio kweli. Tulikuwa tumepishana kidogo mimi na mume wangu, kwa hiyo nikaamua nirudi nyumbani. Sasa kwa hatua alofikia, naona peke yangu kabisa siwezi kumdhibiti yule mwanaume. Kwa hiyo ukiwa kama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, nilikuwa naomba msaada wako.
Sasa basi nitakusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali.
Ndio hivyo rafiki yangu, na siwezi kumwacha kwa sababu nampenda, na hata nikimwacha naona kama nitakuwa yaani simsaidii, maana naweza nikaongeza matatizo mengine, naweza nikaenda nikasema ni move on, na nikapata mwingine naye akawa zaidi yake kabisa. Kwa hiyo ukiwa kama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, nilikuwa naomba msaada wako.